Audhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu watukufu wa Islam, watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Bilali Muslim, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu zinazohusu hukumu za sharia ya Kiislam, na tukiwa katika mwendelezo wa upande wa masala mazima ya udhu, kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo tulioifikia, ambayo ni katika umaliziaji wa kipengele hiki cha udhu. Lakini kabla ya kukimalizia kipengele hiki, itatulazimu kuweza kukumbushia kile ambacho tulikizungumza katika darsa yetu iliyopita, ambacho ni vitu vinavyotengua ama kuharibu udhu. Tulivitaja takriban vitu 9, na ni vizuri tuweze kukumbushia ili tuweze kumalizia sehemu hii ya udhu. Cha kwanza ambacho tulikitaja ilikuwa ni Muislam au mtu mwenye udhu kuweza kutokwa na haja ndogo, yani mkojo, lakini kuweza kutokwa na kinyesi. Hivi vinatengua udhu vikimtoka mwanadamu katika sehemu ya asili au sio kuwa ya asili, lakini ikawa inatumika kama ya asili, vitu hivi vinatengua udhu. Lakini kitu cha tatu tulitaja kutokwa na upepo katika sehemu ya haja kubwa, kuna haribu udhu. Lakini nne tulizungumza mwenye udhu endapo atalala na usingizi ule ukawa unaondoa hisia mbili, kusikia na kuona, moja kwa moja udhu wake unaharibika. Lakini istihadha ya kati na kati na ile chache, hizi pia zinaharibu udhu. 8 na 9 tulizungumza janaba na haidh na nifasi. Hivi tumevitaja ni vitu ambavyo vinaharibu udhu kuanzia 7, 8, 9. Haya ni majosho matatu ambayo yote akiwa nayo, yani akiwa na hizi sababu zinazosababisha majosho haya kuweza kuogwa, kunasababisha mtu kutokuwa na udhu. Kwa leo tumalizie katika upande wa sehemu ambazo zinamlazimu mtu kuweza kutawadha. Yani kwa ibara nyingine, ni wakati gani mtu ambaye hana udhu inakuwa ni lazima kwake kuweza kutawadha kwa ajili ya ibada? Yani ni wakati gani udhu unakuwa ni wajibu kwa Muislamu ambaye hana udhu? Sehemu ya kwanza katika kujibu swali letu, Muislamu ambaye hana udhu anakuwa ana ulazima wa kutawadha pale endapo itawadia kwake au utaingia kwake wakati wa swala ya wajibu, swala ya lazima, nikimaanisha hizi swala za kila siku, swala tano, ambayo ni swala ya alfajir, swala ya adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Hizi swala ni wajibu mtu aweze kutawadha wakati wa swala ile unapoingia, lakini kabla swala haijaingia wakati wake, Muislamu huyu hana ulazima wa kutawadha kwa sababu hakuna wajibu iliyoko mbele yake. Lakini swala hizi za wajib tunazozungumza, tunaondoa swala ya maiti ambayo hii si ya wajibu. Tabaki tukizungumza swala za wajibu, tunazungumza za kila siku na zile nyingine ambazo zinaitwa ni swala za wajibu. Lakini kimsingi tu tuelewe kwamba katika swala za wajibu, pamoja na kwamba swala ya maiti ni wajibu, japokuwa ni wajibu kifai, lakini hakuna ulazima wa mtu ambaye anayetaka kuitekeleza swala hii awe na udhu. Swali la msingi ambalo litatokana na hili swali la ni wakati gani mtu anakuwa na ulazima wa kuweza kutawadha. Swali jingine, je, swala za sunna? Itabidi tujiulize swali hili. Swala za sunna zina ulazima mtu awe na udhu au asiwe na udhu? Kwa sababu katika jawabu letu ni kwamba mtu anakuwa ana ulazima wa kutawadha katika swala za wajibu.
Lakini swala za suna hatujaelezea hilo. Lakini swali linakuja katika swala za sunna. Je, swala za sunna hakuna ulazima wa mtu kutawadha? Jawabu ni kwamba swala za sunna kwa sababu zenyewe ni sunna, kwa hiyo kutawadha kunakuwa ni sunna. Lakini udhu huu hatusemi kwamba ni wajibu mtu atawadhe, la, tunasema ni sharti la kusihi kwa swala ya sunna, bali si wajibu. Tuelewe kitu kimoja, kuna ulazima kwamba ukifanya unapata thawabu ambao ni hii katika wajib, swala ya wajib, na ukiacha unapata dhambi ukiwa hujatawadha. Lakini hii ya sunna si maana ya kwamba ni wajib ili uweze kuswali swala ya sunna. Hapana, ni sharti la kusihi swala ambao ni ya sunna unataka kuitekeleza. Kwa hivyo katika kusihi kwa swala hii inakulazimu uweze kutawadha, japokuwa sharti hili la kusihi haliko tu katika swala ya sunna, liko katika swala ya wajib. Pamoja na kwamba swala ya wajib udhu wake ni wajib, lakini pia unaambatanishwa na sharti hili hili la kwamba bila ya udhu huwa wajib, swala yenyewe haiwezi ikasihi. Kwa hivyo sharti la kusihi liko katika udhu wa wajib na udhu ambao unaenda katika swala ya sunna. Lakini huku katika udhu wa swala ya sunna hakuna ulazima, isipokuwa tu kuna sharti la kusihi kwa swala yenyewe ya sunna. Kwa hivyo bila kutawadha katika swala ya sunna, mwenye kuswali swala ile anakuwa hana usahihi wa ile swala, yani swala yenyewe haisihi kwa sababu hakuna sharti la kuifanya swala ile kuwa ni sahihi. Hii ni sehemu ya kwanza. Swali letu lilikuwa ni sehemu gani au ni wakati gani Muislamu ambaye hana udhu anakuwa ana ulazima wa kutawadha. Tumejibu katika swala za wajib isipokuwa swala ya maiti, lakini swala za sunna zinakuwa ni sharti kusihi kwake kuwe na udhu, lakini udhu si wajib isipokuwa ni sharti katika kusihi kwa swala ile ya sunna. Tuje katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili ambayo Muislamu anapaswa aweze kutawadha, ana ulazima, ni maana yake wa kutawadha, ni katika utekelezaji wa vipande vilivyosahaulika katika swala. Mathalan, mtu amesahau tashahud, amesahau salamu, amesahau kadha, sajida labda moja, anataka aje aitekeleze kwa mujibu wa fatwa kwamba kabla ya kumaliza unatakiwa ulete kipengele ulichokiacha ambacho umekisahau. Mathalan amesahau tashahud, na baada ya rakaa ya tatu akakumbuka kwamba hakufanya tashahudi ya rakaa ya pili. Kwa hivyo sheria inamwambia kwamba akimaliza swala aweze kuleta kipengele alichokisahau, halafu aweze kuleta sajidati sahau kwa mujibu wa sheria. Sasa hiki kipengele ambacho kilichosahaulika wakati anapokileta, sheria inamwambia ni lazima awe na udhu. Kwa hivyo kuwa na udhu, sehemu ya pili, ulazima wake ni wakati wa kutekeleza kipengele kilichosahaulika ndani ya swala wakati anapokuja kukileta. Na miongoni mwa vipengele hivyo kinachohukumiwa kwamba ni kipengele vile vile katika swala katika kuwa na udhu ni salatul ihtiyat, swala ya ihtiyat ambayo hii mtu anaileta wakati akiwa na shaka katika baadhi ya rakaa. Mathalan akiwa na shaka baina ya rakaa 3 na 4, ambapo hapa sheria inamwambia kwamba alete rakaa mbili, rakaa moja ya kusahau, lakini akiwa na shaka baina ya 2 na 4 alete rakaa mbili za ihtiyatu. Kwa hiyo zile ihtiyatu anazozileta zile hizi rakaa za ihtiyatu, ima ni moja ama ni mbili, ni sharti awe ana udhu. Lakini kuna kitu kinachoitwa sajdati sahau ambacho hiki kuna haja tukielezee kinakujaje. Kuna mtu inawezekana akawa na shaka baina ya rakaa 5 na 4, akawa na shaka. Kwa mujibu wa sheria anatakiwa akae chini, kama alikuwa amesimama akae chini, anuie kwamba zile zitakuwa ni rakaa 4, amalize swala yake, halafu alete sajdati sahau. Maana yake ni kwamba kama itakuwa ni rakaa 5, basi sajdati sahau itakuwa imemsaidia katika swala yake hii.
Sasa hii sajidati sahwi anayoileta na iko katika sehemu mbalimbali, iko katika mtu ambaye amesahau tashahudi kama tulivyotoa mfano, iko katika mtu aliyesahau salamu na sehemu mbalimbali ambazo kwa mujibu wa fatwa zinaeleza. Sasa mtu anayepaswa kuleta sajidati sahau, sheria inamwambia hana ulazima wa kuwa na udhu. Kwa hivyo ikitokea kwamba amemaliza swala na akawa ana ulazima au sheria inamtaka alete sajidati sahau na ikawa udhu umetenguka wakati wa kumaliza swala, anahitajika aweze kuleta ile sajidati sahau bila ya kuwa na udhu, kwa maana ya kwamba hakuna ulazima aende akatawadhe ndio aje kuileta ila sajidati sahau, japokuwa kuwa na udhu ni sunna katika utekelezaji wa ile sajidati sahau. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu na ya mwisho katika ulazima wa kuwa na udhu, yani lazima uwe na udhu wakati wa kuitekeleza, ni wakati wa kutekeleza tawafu za wajibu. Kuna tawafu za sunna na tawafu za wajibu. Na tawafu hizi za wajibu haijalishi iwe tawafu hii inatokana na haji au na umra. Lakini muhimu tu ni kwamba tawafu ya wajib mtu akitaka kuitekeleza ni lazima awe na udhu. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu na watazamaji wa channel yetu hii, ni wakumbushe tu kitu cha msingi ambacho mtu anatakiwa akielewe hiki kwa mtu ambaye hana udhu. Ni haramu kwa mtu ambaye hana udhu kuweza kugusa maandishi ya Qur'an. Ni haramu. Na tunapozungumza kwamba ni haramu, ina maana ya kwamba akifanya, sheria ya Kiislamu inamwambia kwamba anapata dhambi na ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu ambaye hana udhu ni haramu kugusa maandishi ya Qur'an. Ni haramu kugusa maandishi jina la Mwenyezi Mungu, Ismul Jalala, lili Allah, na sifa nyingine zozote za Mwenyezi Mungu ni haramu kuweza kuzigusa. Ni haramu vile vile kuweza kugusa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na mitume wengine. Maimamu 12 pamoja na Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha ni haramu kugusa majina yao ikiwa mtu hana udhu. Hii ni ya msingi sana kwa wale ambao tunaandika majina baadhi ya sehemu na tukahitaji kuyatumia labda katika kinga na mambo mengine yanayoelezwa na vitabu mbalimbali. Wakati wa kuyagusa haya maandishi na majina ambayo yako pale ni lazima tuwe tuna udhu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.